Leo nimekukamata. Safari hii unikimbii tena.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh, kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh, kipesile wewe, kipesile, oh, kipesile, kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Misukule nayo kumbe ikishibaga inajamba. Nafanya tupu pu kila saa tupu. Hiyo imejamba tena.
We vipi wewe? Mbona unachekacheka mjinga hapa? Na unasikilizia nini huko ndani?
Mama mkuu, yani hata siamini. Londo kwa mara ya kwanza nasikia misukule inajamba. Kumbe misukule kila ikishiba inajamba. Nimekaa hapa nasikia pu pu.
Kelele bwana wewe.
Umeleta maji eh?
Kazimia tena.
Sawa, umeleta maji? Sawa.
Amezimia?
Hapana.
Eh?
Hapana. Hapana. Ila tu homa ilikuwa inapanda sasa kwa sababu umeleta maji sio mbaya. Ngoja kwanza. Haya maji unamnyunyizia inashusha homa. Sasa yuko safi. Unaweza kumbeba ukampeleka naye hospitali.
Nimpeleke.
Unaweza kumbeba.
Asante mzee.
Haya.
Yaani muda wote unacheka cheka, hata vingine havifai kuchekwa, lakini wewe unacheka tu. Kwa nini wewe? Hivi wewe huhisi chochote kile?
Mimi sisikii kitu mama mkuu. Kwani kuna nini?
Mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Hebu nenda kwa Kipesile anapoishi ukaangalie kama yupo.
Sawa mama mkuu, naenda sasa hivi. Tena naenda na ungo chap kwa haraka nitakuwa nishafika.
Fanya kama nilivyokuambia.
Haya mama mkuu. Naenda na ungo. Naruka. Mkuu. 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 Mkuu.
Vipi? Umemkuta? Umemkuta?
Mama mkuu. Wapo. Kipesile hayupo, sijamkuta. Nimekuta maandazi tu. Mama mkuu, shika na wewe andazi ule.
Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Dogo, kuna dharura imejitokeza.
Dharura? Dharura gani tena mama mkuu?
Mkuu wako yuko mikononi mwa yule mzee. Inabidi tuangalie namna kumsaidia kabla hajamzuru. Maana inavyoonekana anataka kufanya kitendo kile kile mlichomfanyia mtoto wake Halima. Kamtoa kivuli, kaondoka nacho. Ametuachia mgomba na ndio madaktari wanahangaika nao kule hospitalini.
Dokta, umeniita?
Sasa hapa nimekuita kuhusiana na swala la huyu mtoto hapa. Nimemcheki kila kitu, lakini vipimo vyote vinaonekana kwamba yuko sawa, hana shida yoyote.
Hana shida.
Hana shida yoyote. Yuko. Lakini cha kushangaa kwamba mpaka sasa hivi hajaamka. Sasa sijui atakuwa na shida gani nyingine. Lakini vipimo vyote vimeonyesha hana shida yoyote, yuko vizuri kabisa. Yuko vizuri kabisa. Kila kitu kiko sawa. Na ni binti mdogo
sana sana.
Sitakuwa na shida gani? Ngoja niongee na wazazi wake kwanza, tutakujulisha kinacho.
Sawa, hamna shida daktari.
Inabidi tufanye kila linavyowezekana tuweze kumsaidia Kipesile.
Mama mkuu, sasa tunafanyaje? Tunamsaidiaje Kipesile?
Inabidi tumuibe kabla hajamfanya msukule.
We Buda, hivi kile ulichoniambia kwamba Halima alikuita, una hakika ni kweli alikuita?
Ndiyo baba, nilisikia akiniita kaka, kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Kaka.
Naamini nilichokisikia kilikuwa ni sahihi.
Basi watakuwa wamenidanganya, hawajamkata ulimi. Hiyo habari ni njema kwetu, tukiwabananisha wanaweza kumrudisha.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule mchawi, wema wako kwake bure, mchawi anajema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo, siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Huyu mzee noma kweli yani. Teknolojia yake ya hali ya juu kweli. Yaani kufika tu hapa madirisha na milango vyote vimepotea. Ili nisiweze pa kupita.
Yaani mzee bwana hatari sana. Sasa hapa cha kufanya inabidi niondoke eneo hili. Maana nikiendelea kuzubazuba hapa nikijichelewesha tu, huyo mzee atanilamba kama koni. Atanilamba kweli kweli yani. Anapa cha kufanya niondoke haraka haraka kabla hajanikuta, maana ule mzee. Ngoja niondoke.
Daktari. Yes. Nilikuwa hodini. Lakini naona mgonjwa wangu hamjamfanyia chochote. Hamjamfungia drip yoyote wala sioni kama mnamsaidia. Na ndio maana nikaomba nionane na wewe.
Okay. Sasa mgonjwa wako tumempokea vizuri na tumemfanyia uchunguzi wa kitaalamu, tumemchukua vipimo vyote, lakini tumegundua kwamba mgonjwa wako hana shida yoyote. Yuko sawa kabisa, hana shida yoyote. Kila kitu kiko sawa, sukari iko sawa, kila kitu kiko sawa. Kwa hana shida yoyote.
Hana shida. Hujajaribu kupima labda VUTI, typhoid ni nini?
Tumecheki kila kitu mpaka full blood picture tumecheki kila kitu. Lakini mgonjwa wako hana shida yoyote, yuko sawa.
Sasa ni nini hiki? Mbona hajazinduka hadi sasa hivi?
Mama mkuu, yule mzee noma. Pale hapaingiliki. Nilipofika tu pale, milango na madirisha vyote vikajiziba ili nisiweze kupita. Yule mzee hatari sana mama mkuu, noma yule mzee. Basi nilichoamua mama mkuu, nikaona ngoja niondoke, maana yule mzee angenikuta pale angenitengua kiuno, angenivunja kiuno mama mkuu. Nikaona ngoja tu niondoke mama mkuu. Mama mkuu, mbona unaiangalia sana simu? Nani anakupigia?
Babake mdogo na Kipesile. Na napoongea naye naomba unyamaze. Halo?
Naam, shemeji, kwema?
Kwema kabisa.
Za siku.
Nzuri, sijui wewe.
Safi, kijijini wanasemaje huko?
Kijijini wazima kabisa.
Sasa mi nimekupigia, kuna jambo kidogo limejitokeza huku. Kwanza Kipesile anaumwa na nishamleta hospitalini tangia asubuhi. Ila sema ishi imekuwa kwamba wanampima, wanasema kwamba waoni ugonjwa wowote. Kwa hiyo hilo swala ndo limenipa wasiwasi kwa sababu mtu amezimia tangia asubuhi. Lakini hapa wamempima inaonekana hana ugonjwa wowote. Tumekaa kidogo tumemvumilia vumilia hadi sasa hivi tunapoongea na wewe, napoongea na wewe hajazinduka. Kwa hiyo nikasema kwamba nikupigie nikupe taarifa kwa sababu nashughulikia rufaa ili niweze kumpeleka kwenye hospitali kubwa zaidi. Naona kama hata madaktari wenyewe kama wana wasiwasi hivi kana kwamba ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ndio nikasema kwanza.
Nikicheza Huyu mzee atamfanya mwanangu msukule.
Kimeumana. Inabidi nimpate mkuu huko huko alikoenda.
Sasa hizi mzee.
Kaa chini.
Sasa nitakaa wapi hapa kati hamna kiti?
Kaa chini kwenye sakafu. Nakusikiliza.
Nimekuja tuongee tu yamalize. Unamtesa tu bure mwanangu. Hana hatia yule.
Mkuki kwa nguruwe. Kwa hivyo na mwanao anateseka sana. Ila kwangu ateseki, sio? Kama huna hoja ya kuongea, toka nyumbani kwangu. Ondoka.
Nisikilize mzee. Tukutane usiku. Nikupe mwanao, unipe mwanangu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, nareta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Alima wako huyu hapa. Yuko wapi Kipesile wangu?
Yupo. Ila nimebadili mawazo. Kwa sasa simhitaji Alima tu, bali watu wote uliowafuga huku ndani nataka uwaachie.
Unasemaje wewe mzee? Umechanganyikiwa? Hivi kwa nini unapenda kufuatilia maisha yetu? Tulikubaliana mimi na wewe nikupe Alima wako, unipe Kipesile wangu. Hao wengine inakuwaje tena? Wanakuhusu nini? Wewe una ndugu na wao?
Hao pia na ndugu zao. Inabidi uwaachie waende kwenye familia zao.
Nisikilize. Hilo kwangu haliwezekani. Tena haliwezekani.
Sawa. Baki nao. Siku ikiwezekana utanijulisha.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, nareta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.